Mimi sasa hali yangu uliokuwepo sasa hivi, ulikuwa na miliki ardhi ya ekari 50 amepewa na serikali kihalali. Serikali hiyo hiyo amekuja kunyang'anya ardhi ile ile ambayo ilikuwa kwa matumizi yangu, nimeshatupa nguvu yangu yote pale, akaninyang'anya, akanipeleka.
Serikali imekunyang'anya, si ndio? Na kumpa nani?
Serikali imeninyang'anya, akanipa, akampa wale watu waliohama kutoka Ngorongoro, wale wageni, akakabidhiwa ile ardhi yangu. Eneo lingine akabainisha matumizi nyingine, kuweka kibao ameandikwa eneo la mchezo, bila kufikiria hii eneo lilikuwa natengenezwa na nani, au natumika gharama gani, au natumia kivipi. Akatoa ile eneo kubainisha kwamba eneo la mchezo ambayo ni uwanja wa mpira ekari 14 ambayo ilikuwa natumia kwa chakula cha familia yangu. Eneo lingine ameipeleka kubainisha eneo la gulio. Sehemu nyingine kabainisha eneo la polisi, kujenga kituo cha polisi. Akanipeleka eneo lingine mbali kukabisi msitu la ekari 5. Kwa hiyo na maana sasa hivi mimi eneo ambayo imemilikishwa ni ekari 5 badala ya ekari 50 ilikuwa amenipa na serikali kihalali. Na hakuna huduma yoyote kama anapohudumia wale wenzetu kutoka Ngorongoro ambaye sasa hivi serikali anahudumia chakula kila mwezi. Serikali haijafikiria hata kuhudumia hawa wananchi wenyeji hata kilo moja. Wamenyang'anya ardhi kukabisi wale, alafu bado wanaendelea kuhudumia wale, na hata watu wa haki za binadamu ukifika anakwenda kuuliza wale hali sawa, sisi hatusabiki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna hali mbaya sana, kubwa sana. Msitu uliokabisiwa sina uwezo ya kusafisha awe shamba tena, anachangia na umbali mpaka ufike kwenye msitu. Kwa kweli hatuna uwezo wa kufika kule, mbali sana, kilomita 7 kwenda kabisa msitu ya Katana. Uwezo wa kwenda kutengeneza ile eneo na kutafutia watoto wangu matumizi nyingine asije kufa njaa. Mmekuwa wafanyakazi ya wale watu wa uliokuja ili tupate kilo moja moja watoto wetu atumie, usije kufa njaa. Kwa hiyo hali yangu mpaka sasa hivi ni kwa hali mbaya.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Isaka Kombariko, ni mkazi wa kijiji cha Msomera. Sisi ni vijana wasaliwa wa huku, tukakuwa kwa kulewa na wazee, tumekuwa tunajitegemea, tunaenda na sisi kujitafutia wenyewe. Baadaye Mungu ameajalia tukapata sehemu ya makazi mazuri. Baada ya hapo nikasema sinunui ng'ombe, nanunua kwanza eneo kwa ajili ya hiyo, ndio chanzo ambayo itanizuilia watoto wapate mahali ya kupatia chakula. Baada ya hapo nikanunua heka mara ya kwanza 39, ambayo hizo heka 39 ikagharimia karibu 2,500,000. Baada ya hapo mara ya pili nikaja kununua tena heka 6.5 ambayo naye imegharimia 1,910,000. Tunajiongeza kwa ajili ya familia na wanawake zangu watatu, alafu pia kwenye boma tupo watu watatu na wadogo zangu wawili nao ambaye anajitegemea. Baada ya hapo nikaongeza tena eka 16 nikanunua 1,800,980. Mpaka hapa sasa hizo maeneo zote zimeshukuliwa na nilinunua kihalali kwa kupitia njia ya serikali, kimathibitisho zaidi kama ya kwanza hii hapa ambayo tumeandikishana kihalali, tumeonyeshana kihalali.
Yote nimenunua kihalali na nimenunua kimanufaa ya familia, kwa kuwa na mimi sijapata eneo kijijini kwa sababu walikatiwa watu hiyo maeneo mpaka sasa imekuwa mafemea. Nikaamua mimi kujinunua kama mimi. Na hivi mpaka sasa yale maeneo yote imekuja kugawa, akapewa hao wenzetu walioletwa kwenye yale maeneo. Tulikuwa eka hizo 39, tulikuwa tunalima eka karibu 20. Eka 19 tukaacha nyingine ya boma na nyingine ni sehemu ambaye tunajipangia ndama ndama, ng'ombe ziliochoka tunawekesha akiwa muda wa kiangazi, na yote amegawa kwa watu. Baada ya hapo wakaja kwangu sasa sisi kuja kuwagawia eneo, nikapewa mimi ile eneo ya boma kuwa ndio shamba yako, uhame hapa tukupeleke mahali yenye makazi, ambaye pale ilisemekana tunakupa eka 10 ya hao watu wako wote mliokuwa hapo, ambapo hiyo eneo asitoshi hata eka 4, ni ndogo sana. Nikaamua vunja hii boma, uhame uende maeneo ya makazi, maana hapo ulipo ni eneo la mashamba. Baada hapo nikamwambia hii nguvu imeniishia kwa sababu niliojenga kwa gharama, nyumba za bati, nyumba za kila kitu, na hela niliyokuwa nayo nilikataa kununua ng'ombe kwa ajili hii ndio utatusaidia kutowekesha watoto wakati tunatafuta mwingine. Kwa msaada niliokuwa naomba serikali ya sasa, naomba tujali kama wanapowajali watu wengine ambaye anayeletwa. Wenzetu wana zamana ambazo na sisi tunaye. Ile hati aliyotendewa nao na sisi tutendewe, kama tunapokonywa maeneo yetu tupate zile fidia ambayo sasa tulitumia kwa nguvu zetu, ambaye sasa kila mtu akifanya kazi anajitafutia na maendelezo.
Kwa jina naitwa Mwarabu Peneti. Mimi ni Laigwanani wa ukoo mmoja aitwa Laisa, na mimi ni msaliwa wa mkoa huu wa Tanga. Na mimi pamoja na hayo niliwahi kupata uongozi wa kijiji kwa upande wa wajumbe wa halmashauri wa kijiji, na katika mzunguko wa vijiji aliposajiliwa, nami nilikuja kupata bahati, nilimilikishwa ekari 100, lakini wako tofauti tofauti. Eneo nani eka 50 ndio napokaa, na nikapasua shamba kubwa sana pale pale kwenye ile eneo. Mradi alipoingia sikushirikishwa, na walipochukua hata mimi sasa hivi sina idadi kwamba mimi nimebakishwa kiasi gani. Wao wenyewe wanapotaja kwamba ile eneo tumekubakisha eka 7, lakini ni uongo. Basi mimi hapo lile eneo la pili lilimegwa sikubakishwa hata nusu, hata robo. Kwenye hii eneo niliyokaa kama makazi nina eka 50. Kwenye lile eneo nyingine nina eka 50 kwa ajili ilikuwa nataka nigawie familia kwa sababu na watoto 25 wakubwa. Kabla ya hivyo sijapata nguvu, ikatokea hiki. Wote tumeumia, lakini aliyoumia na kupata aibu sana, yani kati ya mimi niko mstari ya kwanza, kati ya wanamsomera wote wameumia, lakini mimi ndio wa kwanza. Kwa nini niseme hivyo? Pale pale shamba langu likutwa kuna mahindi nimelima na trekta eka 5 na nikapanda, nikaharibu gharama yangu karibia 700,000. Wao wenyewe wakaweka zile bikoli, alafu mara ya mwisho akaja akapasua barabara ndani ya shamba. Unapomuona hapa hali yangu nilipokaa hapa sio hali nzuri. Mimi hiyo ilikuwa nimekasirika sana, na ndio maana hata kufana ni kuweka nguo hivi nimeshindwa, kwa sababu yule mzee sawa na babangu, na nimelazimishwa kwamba unapigwa picha na una shamba yako ni hii, kama utaki basi utajua mwenyewe. Kwa hiyo hali halisi ni hivyo, na mimi msimamo yangu sina msimamo nyingine zaidi ya haki yangu. Nadai haki yangu kama mimi ni Mtanzania, kama mimi ni binadamu na niko ndani ya serikali hii, na ndio aliyonipa hati hii, na ndio aliyonimilikisha hiyo sehemu.
Mimi nataka haki yangu, na mpaka sasa hivi hatuelewani. Kuna baadhi hatuelewani kwa sababu wao wameona aliposhawishiwa ndio wanaona wale si tumekaa kama takataka. Tunataka Mheshimiwa Rais ajue kwamba Msomera hakuna amani.
Kwa jina anaitwa Emmanuel Kilusu, ni mkazi ya kijiji cha Msomera. Sisi mradi jinsi alivyokuja, wananchi alivyotoka kijiji cha Ngorongoro alivyofika eneo la Msomera, wamekuwa wameasiri sisi mno, kwa sababu mara ya kwanza wamejengwa shule kwenye eneo letu kwenye eka 50, imekuwa shule la sekondari akachukua eka 34, wamekuwa eka 16 aliyobakishiwa wamekuwa wamejengewa manyumba. Kwa hiyo sawasawa sisi eneo letu alipourithi eneo la baba, kwa sababu baba ameshaenda ameshafariki, wamekuwa sasa hivi anakuwa anamiliki na watu wa Ngorongoro. Kwa hiyo sisi mahali sasa hivi ya kuishi, yani sisi hana.
Kwa jina naitwa Simon Kipondo, ni mkazi wa kijiji cha Msomera. Wananchi zaidi ya 6,500 wamevamiwa, wamepokonywa ardhi yao, ambao asilimia kubwa ya wananchi hapa ni wafugaji. Sasa ardhi yote imechukuliwa ikapewa wageni kutoka wilaya ya Ngorongoro, na wenyeji wa hapa hawatambuliki. Na tunachoona hapa Msomera, wanapoletwa wale wageni kutoka Ngorongoro, kila kaya wanapewa heka 2.5 ya makazi na kila kaya inapewa heka 5 ya mashamba. Lakini baadaye serikali ilipokuja kuwatambua hawa wenyeji hapo nyuma, wamegawa kila boma, ambao unakuta boma ya Wamasai inaweza ikawa na watu kaya kama 10, wazee watatu wamekaa pale, wana watoto wao, lakini bado wanapewa heka 2.5 ya makazi. Sasa sijajua wanapewa nani. Sasa ushauri wangu kwa serikali, ili kusaidia, iwape kila kaya ya Msomera, sio boma. Kama kuna boma ina kaya 20, wapewe kila kaya heka 2.5 na kila kaya ipewe heka 5, na maeneo mengine yote ya wale wananchi wenyeji wa Msomera ambao imechukuliwa ilipe fidia. Kama ni mashamba walipe fidia kama wanapolipa wale wenzetu kutoka Ngorongoro.
Kwa majina naitwa Sauda Selemani Kimweri, ni mzaliwa wa kijiji cha Msomera. 2023 ndo tukaona watu wanatolewa kutoka Ngorongoro wanakuja Msomera bila taarifa. Sisi hatukuwa na taarifa yoyote, sikushiriki mkutano wote, wala mwenyekiti wa kijiji hakuniwahi kunishirikisha kwamba kuna kitu hiki na hiki kinakuja. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 ndo niliona Bwana Ezekieli anakuja shambani kwangu na kupandikiza mbegu. Nikatoka kutoka lilipo shamba langu na kaya ni kama 71. Nikafika nikamuuliza, haya Bwana Ezekieli, vipi, mbona unaendelea kupandikiza mbegu kwenye shamba langu? Akadai kwamba amepewa na serikali. Swali ambalo nilimpa serikali, nilimuuliza, serikali ilikupa, imetumia vigezo gani kunitoa mimi ikakupa wewe? Akasema hilo swali sio la kwangu, kaiulize serikali. Nikamwambia siwezi kuuliza serikali kwa sababu serikali haijakuja kunifanya nini? Kunitoa. Kwa hiyo ninachohitaji ni maswali na majibu kutoka kwako. Bwana yule akaondoka akaenda akanishtaki. Nikaitwa katika kituo kidogo cha Msomera cha polisi. Nilipofika pale nikatoa maelezo kwamba shamba ni mali yangu na nimemilikishwa hivi na hivi na hivi. Wakadai kwamba serikali ina mpango wa kuhamisha watu kutoka Ngorongoro kuja Msomera. Kwa hiyo unatambua hutambui hilo, kuanzia leo ufanye nini? Ulitambue. Mimi nikagoma, nikaambia mimi silitambui na sitakubaliana navyo. Nikabidi tena nibebwe kutoka kituo kidogo kupelekwa kituo cha wilaya. Nikatolewa kituo cha wilaya, kufika kituo cha wilaya nikaambiwa mama huyu ndio mkaidi anayekaidi watu kuingia katika kijiji cha Msomera, kwa hiyo abaki hapa ndani kwa masaa 24. Nikakubali, nikabaki ndani kwa masaa 24, nikatoka kwa dhamana, nikaendesha na kesi. Asubuhi yake kesi ndio ikaja mahakamani. Nikapeleka nyaraka zangu ambazo ni za kutoka kwa Bakari ya mauziano ya serikali, Tukafika tukamaliza mahojiano na hakimu upande wa mlalamikaji na upande wa mlalamikiwa. Mwishowe hakimu akatoa hukumu kwamba shamba libaki katika mikono ya mlalamikiwa mpaka serikali itakapopata maamuzi kwa aliyekutwa kwenye lile eneo. Sasa nikawa nimekaa nasubiria serikali itaamua nini. Mwisho wa siku nakuja kuona naitwa, naambiwa twende ukasaini hati ya eka 5 na eka 2 za makazi. Nikajua nitaenda kupewa kwenye shamba langu au nitaenda nitapewa eneo langu lile ninaloishi. Nikafika pale naambiwa hili eneo unaloishi hizi nyumba hapa, hili ndio shamba lako, lakini shamba lile ambalo umefanyia kazi usije ukashuka wala kwenda kumsimamisha yote atakayefanya kazi kwenye ile shamba. Nikiwepo na afisa ardhi na wapimaji wake. Mimi kwa kauli yangu nikadai kwamba sitakubali atakayeingia kwenye shamba langu akipanda na mimi napanda, maana sitaweza. Hapa nilipo ni mwanamke, alafu mwanaume mume ambaye niko naye ni mlemavu. Hizi nani gharama ambazo nimetumia hapa ni kipindi ni mjasiriamali, nafanya biashara ya kuuza visabuni, napata 200 200, nikapata kujengewa hizi nyumba hapa, nikapata nani 200 200 za kufanyia usafi shamba, mpaka leo namiliki eneo ambalo liko wazi. Kwa hiyo sitakubaliana nalo. Unaona? Mwisho wa siku tukarudi tena ofisi ya kijiji, wakaja wakadai kwamba apewe hati ya eka 5, eka 2.5 za makazi pale atolewe akapewe kwenye eneo la hifadhi. Kuna kibao ukienda maeneo ya huko kwetu kuna kibao kimeandikwa eneo la hifadhi, ambayo eneo hilo lilikuwa nafahamu na mzee mmoja anaitwa Lekashu. Nikafika pale nikapewa eka 2.5 kwamba hizo ndio eneo la makazi, ni poli. Mimi bado nikagoma, nikawaambia sina uwezo wa kufyeka ili poli na kujenga nyumba, kwa hiyo sikubaliani nalo. Nikatoka hivyo hivyo tukarudi nyumbani, wakaja wakasema msainisheni, mpeni hati yake, amekubali atachukua, amekataa atachukua, kama hataki mwacheni hayo, atajua pa kwenda. Mwisho wa siku mimi nikagoma kufuata hati. Mume wangu ambaye ni mlemavu ndiye alienda akafuata ile hati, akaenda akachukua hati ya eka 5 na eka 2.5 za makazi. Lakini eka 5 ambazo nimepewa zile nyumba ambazo naishi ndio eneo la shamba. Kwa hiyo eka 2.5 za makazi nimeenda kupewa poli la mtu ambaye alikuwa ni mzee huyo mnaita mzee Rekashu, ambao amebandika kibao cha hifadhi, ndio nilipoenda kupewa eka 2.5. Naiomba serikali ya Mama Samia Suluhu ambaye akiwa ni mwanamke mwenye huruma kama mzazi, atusaidie kusitisha, kama yeye ndiye aliyoitisha huu mpango wa kuhamisha watu kutoka Ngorongoro kuleta Msomera, basi tunaomba na sisi ajali kwamba kule Msomera anakopeleka wale watu kuna binadamu kama wengine wale waliowatoa, kwa hivyo atupe haki yetu.
Mimi naitwa kwa jina William Kanyingi. Kijiji cha Msomera kabla hajakuwa kijiji cha Msomera, mwaka nyuma kabisa, wakati wa operation ya wa vijiji, wakati hiyo ile eneo ilikuwa ni eneo la wafugaji, ambaye sisi kama wafugaji ni watu ambaye naishi maeneo ambaye hakuna msongamano ya mashamba, kwamba kule ilikuwa ni hifadhi ya wafugaji moja kwa moja ambaye ni Wamasai ndio naishi tokea ukoloni muda mrefu. Wakati operation watu walianza kutoa watu maeneo, wakabakia wale wenyeji wale wafugaji kwenye eneo hilo la Msomera kama eneo la kufugia ng'ombe zao. Akaanza kutengeneza kijiji cha Mbagwi ambayo iko karibu na ile eneo la Msomera. Tumeishi kwamba wakati hiyo ni kijiji chetu nilikuwa ni Mbagwi, iko kata ya Msima. Wengi wamesaliwa hapo, watu wengine wamefariki wengi sana hapa hapo, mpaka tumefika kipindi ya mwaka 90, watu akaanza kuona kwamba watu mshakuwa ni wengi na mfugo ni wengi, kwa hiyo kilimo naendelea kwa napanuka sana hapa Mbagwi. Watu wakakaa, wazee wakakaa kubuni kwamba sisi tuna mfugo, tutengeneze eneo la mfugaji ili isajiliwe moja kwa moja kiserikali, mfano kama ranchi ya serikali. Walikaa amekubaliana wananchi wa kijiji cha Mbagwi huko kwenye kata ya Msima tarafa ya Sindeni, Tumekubaliana kwamba eneo la wafugaji la Msomera tuwatengeneze kama ni kijiji cha wafugaji ili apewe moja kwa moja namba ya kijiji. Ulikaa mwaka 90, mwaka 91 serikali amekubali kuja kusajili kijiji cha Msomera moja kwa moja. Amesajiliwa mwaka 1991. Kijiji cha Msomera ni kijiji cha wafugaji. Yuko kata ya Msima, tarafa ya Sindeni, wilaya ya Handeni. Kijiji cha Msomera amesaliwa na kijiji cha Mbagwi. Wakati hiyo ulipotengeneza kijiji cha Msomera, akasajiliwa, akapewa hati miliki na ramani. Beacon imetembezwa kunani kuweka mipaka yote. 95 kijiji cha Msomera akaanza kuchimba mabwawa.
1995.
Akaanza kuchimba mabwawa pale Msomera. Akajenga shule wakati hiyo. Akaanza shule, wafugaji akaanza kupeleka watoto shule pale Msomera. Wakati hiyo watu wakaanza kuhamia kabisa moja moja kama kijiji, kwa sababu tayari una shule na maji. Maana wakati hiyo ilikuwa maji hamna. Hiyo bwawa wamechangia wafugaji wenyewe. Bahati nzuri mbunge alikuwa ni Omar Kigoda, akasaidia kiasi kidogo. Mwaka 2000 una mradi mmoja la World Vision. World Vision ikaanza kuleta msaada wa kuchimba mabwawa na kujenga mashule. Mwaka 2006 ofisi ya rais akaanza kupeleka watu semina ya kwenda kujaribu kuyatengeneza mfano ya vijiji ambayo inapewa cheti ya kumiliki ardhi. Kuna maana kwamba akabadilisha kwamba hati miliki anamiliki sehemu ndogo. Watu kupata hati miliki upate manufaa kwa ardhi yao, watu kila kijiji apate cheti. Akaleta vijiji 7 ambaye ya mfano. Akajenga masijara, ofisi ya nani ya Kurabita. Hiyo mwaka rais akaja kufungua ofisi ya Kurabita pale kijiji cha Mseri. Wakati hiyo tuna vijiji 5 kwenye kata yetu. Kuna Msomera, kuna Mbagwi, kuna Mseri, kuna Kibaya, kuna Msima. Vijiji 5 kwenye kata. Baada ya hapo rais alipofungua ile ofisi akatoa tangazo, kijiji chochote aige utaratibu hii akupewa cheti ya kumiliki ardhi ili apate nafasi ya kupata nafasi ya kugawa ardhi yao kihalali, kugawa wananchi, kupewa kila mwananchi hati miliki kihalali kabisa. Bila cheti kijiji hawezi kuwa na ardhi ya kugawa kwa mwananchi wao kisheria. Akatangaza kati hiyo. Kijiji cha Msomera akachukua mfano kuomba hiyo nafasi apatiwe cheti ili agawe ardhi yao, kila mwananchi awe na ardhi yake bila kigumizi. Kijiji cha Msomera kubaliana, tumepeka taarifa kwa mkurugenzi wa wilaya kuomba wataalamu kuja kufundisha wananchi. Mkurugenzi akatoa wataalamu wake, amekuja kuwafundisha wananchi wa Msomera, ameingia makubaliano ya kupatiwa cheti. Ameingia makubaliano na vijiji yote jirani kwa makubaliano tena mapya kwa kuweka beacon kati ya kijiji na kijiji ili serikali afanye zoezi la kupa cheti bila mgogoro. Tumekubaliana kijiji cha Mbagwi mama ambacho kijiji mama tumeweka mabeacon nani upande wa kusini tulikuwa tunapakana na kijiji cha Malesi. Tumekubaliana kwa muktasari na kwa beacon tumemaliza, kwa sababu kijiji ambaye ilikuwa na mgogoro kidogo ni Malesi na Mbagwi, lakini tumemaliziana. Wataalamu ameleta semina, amekuja kuongea, ametoa gharama zao zote jumla, kazi zao zote jumla, mabikon, ramani na cheti, kila kitu. Kaja kumwambia wafugaji, nataka utoe gharama ya milioni 20. Ndio mradi yote atafanya kazi, tamaliza kila upande ya kijiji cha Msomera.
Tumechanga ile mchango, tumemaliza, tumepeleka, amekubaliwa. Wataalamu kafanya kazi la zoezi la kuweka mabadiliko pande zote za kijiji. Amemaliza, ameanza kupeleka nani mchoro wao, mchoro kapeleka Dar es Salaam, akatengenezwa maramani, akaniswa na cheti, akapeleka kamishina ya ardhi, akagonga muhuri, akawapitisha kila njia, akapa na namba ya kijiji, akaandikia mkurugenzi ya wilaya, kamishina ya ardhi ya Tanzania, akaandikia mkurugenzi ya wilaya Handeni, kijiji cha Msomera kuanzia tarehe hii kijiji cha Msomera ameshapata cheti halali. Baada ya kupatikana hapo, mkuu wa wilaya Handeni iliyofariki naitwa Muhingu Imam akaleta ramani kwenye sherehe kubwa sana sana sana, sherehe kubwa sana, ameungana vijiji vyote ya kata hii mpaka na tarafa nyingine ya nani ya Mswaki, amekuja kushirikia kupokea cheti cha kijiji cha Msomera kwa sherehe kubwa sana. Tumekuwa cheti na ramani wakabidhiwa. Hapo hapo tayari na mtaratibu nyingine ambaye amejitokeza kutengeneza matumizi bora ya ardhi ndani ya kijiji, ili kijiji iwe na sheria ya kulinda ardhi yao kwa ndani kwa ndani. Kitabu cha ardhi ya matumizi bora ya ardhi naye na gharama yake pia, kwa sababu wataalamu wanatakiwa atumiki, atembee kila eneo, kwa sababu una mipaka ndani ya kijiji. Una eneo la malisho, una eneo la kilimo, kwa sababu ilikuwa hapa hakuna kilimo, ilikuwa ni malisho tu. Sasa baada wale wananchi nao kutaka nao upate mashamba, kwa sababu hawezi kuishi bila kilimo. Tumebainisha eneo la kilimo, eneo la malisho, eneo la makazi, eneo la hifadhi ambayo hifadhi ya kijiji, eneo la akiba, eneo la barabara, mabarabara, maeneo ya zahanati, msikiti, yote imebainisha kila kitu. Eneo la hifadhi ya maji amebainishwa. Sasa uliomba naye gharama kidogo ya kutembea ili kutengeneza ile utaratibu. Wananchi wenyewe wakatoa gharama. Gharama hiyo imetoka milioni 4. Yote wataalamu kaingia, akasafiri kila sehemu, akatengeneza mchoro kila sehemu na kuweka mapointi, akatengeneza kitabu amekabidhiwa la matumizi bora ardhi.